Kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuniamini na kunikabidhi niongoze Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wizara muhimu sana katika mustakabali wa nchi yoyote ile, hususani nchi yetu Tanzania. Katika kufika hapa wizarani, ninaendelea na kupata maelezo kutoka wadau mbalimbali, na leo ilikuwa ni zamu ya taasisi tisa ambazo ziko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nimepata maelezo yao, nimepata mawasilisho yao, lakini pia tumekuwa na mjadala kuona kwa namna gani tunaweza tukatekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi ili kuwaletea tija Watanzania, ili kuwaletea furaha Watanzania katika maeneo ya utamaduni, sanaa na michezo. Lakini katika mjadala huo pia tumejaribu kufanya mjadala kwa zile taasisi ambazo zina majukumu ambayo yanafanana sana. Lengo la kuweka mjadala huo ni kuhakikisha kwamba waweze kukaa kwa pamoja, kujadili kwa pamoja, kutengeneza mikakati ya pamoja na kuitekeleza kwa pamoja. Isije ikawa taasisi moja inasukuma gari kwenda mbele na nyingine inasukuma gari kurudi nyuma. Kifanya hivyo hatutatoka. Kwa hiyo tumewapa changamoto hiyo, waweze kufanya kazi kwa pamoja, waweze kuweka mikakati kwa pamoja na kutekeleza mikakati hiyo kwa pamoja. Lakini kikubwa zaidi tumewaambia kwamba ni vizuri sasa kufikiria nje ya box kwenye maeneo kama ya utamaduni, sanaa na michezo. Inataka sana mtu ambaye ana uwezo wa kufikiria nje ya mipaka na miongozo ambayo sisi tumeizoea ili kuleta tija. Lakini la muhimu zaidi pia, kwa pamoja, kwa umoja wetu, wizara na taasisi tisa, kwa niaba ya Watanzania wote tumetumia fursa hii pia kuiombea kila laheri timu yetu ya soka ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo wake wa leo kule mjini Annaba, Algeria, ambako inacheza na timu ya taifa ya Algeria katika kuwania kufuzu mashindano ya AFCON 2024. Kila laheri Tanzania, kila laheri Taifa Stars. Tuungane kwa pamoja, ushindi na kufuzu vitakuja kwa miongozo ya Mungu na kwa juhudi zetu binafsi. Nashukuru sana.